Klabu ya Zamalek imeomba kupatiwa mshambuliaji kutoka Tanzania, ambapo taasisi ya Jack Football Academy imewapendekeza Elias Maguri wa stendi ya Shinyanga na Ibrahim Ajib wa Simba.
Usema ukweli hilo tumekaa tumebawabu kwa kina. Tuna washambuliaji wawili ambao sisi tunaamini. Mmoja ambaye kwanza tulikuwa tumpe kipaumbele, wasiwasi wetu klabu yake haiwezi kumruhusu.
Ni nani huyo?
Hatuwezi kutaja.
Ni klabu gani labda?
Wala hatuwezi kutaja klabu, lakini ninachosema ni kimoja moja katika vilabu vitatu vikubwa katika nchi hii, katika vilabu vitatu vikubwa na klabu kimoja tajiri sana. Kwa hiyo hicho nadhani kwamba utatambua. Nadhani mchezaji wao kwa sasa hivi yuko vizuri sana na anavutia, lakini bado kuna washambuliaji wengine wazuri. Yuko mtu kama Ibrahim Ajibu, licha ya kwamba tayari jina lake liko katika anga za Mazembe ambaye anapaswa kwenda kule, lakini pia tunafikiria Ajibu tuweze kutizama hilo, tutafanya maamuzi. Lakini lipo pia jina la Maguri.
Wakati Ajib na Maguri wakijiandaa kwenda Zamalek kujaribu bahati yao, wachezaji Haruna Chanongo na Abu Ubwa waliopo TP Mazembe kwa majaribio wamefanya vizuri hatua ya kwanza ya majaribio yao.
Abu Ubwa na Haruna Chanongo, maendeleo yao lazima tukubali kwamba ni mazuri, kwa sababu nimepata taarifa, lakini pia ilibidi nizungumze na mwalimu wao na amekiri maendeleo ya watoto ni mazuri. Kwa hiyo wametoka katika hatua ya kwanza ya mazoezi ya kawaida katika training. Sasa wamefika hatua ya pili ya majaribio, watapewa mechi. Baada ya hapo, jopo la wataalamu wa Mazembe linalofanya maamuzi ya nani achukuliwe litafanya maamuzi yake, lakini wameridhika, wapenzi wameridhika, viongozi, hata Mr. Kitenge aliyekuja kuwachukua amewaona kwa mara ya kwanza, usema kweli ameridhika.
Licha ya Kisongo kujaribu kupeleka wachezaji nje ya nchi, lakini amekuwa akilalamikia usumbufu kutoka kwa baadhi ya vilabu vya Tanzania kuwakataza wachezaji wake wasiondoke. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.